Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ufunguo wa tisa katika silsila za funguo zenye kutupa riziki ni mwanadamu alichonacho awe atashukuru, kuregesha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu, kwa sababu shukuru au kuregesha shukurani kwa Allah ndiyo njia ya kukusababishia wewe kuongezewa riziki. Umar ibn Abdul Aziz ana maneno yake alikuwa akisema, qayidu ni'amillahi bishukrillahi, qayidu ni'amillahi bishukrillahi fa inna shukra qaidu ni'ma wa sababu lmazid. Ifungeni neema ya Mwenyezi Mungu muliopewa kwa kumshukuru Allah jalla jalaluhu, bimaana uhifadhi ile neema uliopewa kwa kumshukuru Allah jalla jalaluhu, kwa sababu shukurani ndicho chenye kufunga ile neema isipotee au isiondoke, na ni sababu lmazid, ni sababu ya kuongezewa. Na haya maneno yanalingana na maneno ya Allah jalla jalaluhu, au yanatafsir maneno ya Allah jalla jalaluhu, la in shakartum la azidannakum, kwamba mtakaposhukuru nitawazidishieni kile ambacho kwamba kilichowapelekea nyinyi mshukuru. Kwa hivyo nasaha, kile ulichonacho uregeshe shukurani kwa Allah, ukubali kwa moyo wako kwamba Allah amekupa neema, kisha usifie kwa ulimi wako kwa ile neema ambayo kwamba uliopewa. Mwisho utoe kile ambacho kwamba ulichopewa, uganyize na wale ambao kwamba wasiojiweza. Ndipo hapo utakuwa ni mwenye kuregesha shukurani kwa Allah kwa kile alichokukupa. Usipofanya hivyo utakuwa umeingia katika njia ya usat. Mungu akupe alafu usiregeshe shukurani. Usikubali ya kwamba ulichopewa ni neema. Usisifu kile ambacho kwamba alichokupa Allah jalla jalalu kwa ulimi wako kumregesha shukurani, wala usitoe kumsaidia yule ambaye kwamba sijiweza. Atakuwa wewe si mwanadamu mwenye fadhila. Mwenye fadhila anachopewa na yule aliyemfadhili ni lazima aregeshe shukurani kwake. Usipofanya hivyo utakuwa unakimbiza ile neema kwako wewe. Wacha kuongezewa, hata ile ulionao utakuwa uikimbiza, kwa sababu mshairi mmoja asema fa inna wadawim alaiha bishukri ilahi fa inna Allaha sari'un niqam idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna fa idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim alaiha bishukri ilahi fa inna Allaha sari'un niqam. Unapokuwa na neema basi ilinde ile neema yako kwa kuishukuru, kwa sababu maasi huondosha neema. Wadawim alaiha bishukri ilahi fa inna Allaha sari'un niqam. Ilinde neema na uidumishe neema kama ile kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni haraka wa kuleta niqam, bimaana kuondosha kile ambacho kwamba alichokupa. Kwa hivyo ni nasaha kwa yule ambaye kwamba anayetaka riziki yake iwe ni yenye kuongezwa, la in shakartum la azidannakum, utakaposhukuru nitawazidishieni. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.